Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kutoka Kijichi City Center Church. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Unaweza ukazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Leo ninakwenda kufundisha hatua 7 za kubatilisha agano la mauti dhidi ya ndoa na familia. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 30. Nitasoma kwa uchache sana. Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu. Kwa hiyo Mungu akawapiga. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Israeli watu 70,000. Basi Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliyeamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana. Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na kusihi, e Bwana, uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wako hawa wapigwe. Nasoma Biblia mstari wa 18. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwe akamuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alionena kwa jina la Bwana. Mstari wa 24. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitakinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitawatwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu kwa unzani. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani, akamlingana Bwana, naye akamuitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 27. Bwana naye akamwamuru malaika, naye akarudisha upanga alani mwake tena. Kwa dakika chache za kusaidia, tunaiona taifa ama tunaiona familia ya Israeli ambayo iliundwa na watoto 12 ambao wanaitwa wana wa Yakobo. Taifa la Israeli linaundwa na watoto 12 wa mzee Yakobo. Kwa unapoongelea Israeli inaanzia kwenye familia. Ilianza kuwa familia. Ilianza kwa Ibrahim. Ibrahim akamzaa Isaka. Taifa la Israeli kabla alijawa taifa limeanza kuwa familia. Kwa kama tunataka kulielewa taifa la Israeli, lazima tuanzie kwa babu yao anaitwa Ibrahim. Ibrahim alipokuwa ameitwa na Mungu, Bwana akamwambia toka katika jamaa yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kwa Ibrahim akamuoa Sara. Kwa tukitaka kuiangalia familia ya Ibrahim, tunaiangalia kuanzia hapo. Biblia inasema Ibrahim akiwa na miaka 75 alioa. Usiniulize kwa nini alichelewa kuoa, mimi sijui. Akamuoa Sara, wakakaa naye miaka ya kutosha 25 bila mtoto. Wakati Ibrahim ana miaka 100 ndipo akazaliwa Isaka. Kwa kiangalia ndani ya familia ya Ibrahim kuna roho ya kuchelewa kupata watoto. Ibrahim akakaa miaka 25 bila kupata mtoto kwa mke wake Sara. Ukienda Mwanzo sura ya 15, Ibrahim anakwenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, ninazeeka, sina hata mrithi. Bwana akamwambia Ibrahim, nijengee madhabahu. Utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Bwana akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwananjiwa. Ibrahim akatoa sadaka mbele za Mungu. Bwana akafanya na Ibrahim agano. Akamwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa mwingi. Ibrahim akapokea agano toka kwa Mungu. Ibrahim akapokea ahadi toka kwa Mungu kwamba atazaa. Ukienda Mwanzo sura ya 18, Bwana akamtembelea Ibrahim, akamtokea tena Ibrahim. Siku ile walikuja malaika watatu. Wakati wanakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, wakapita kwa Ibrahim. Wakamwambia, majira kama haya mwakani mkeo Sara atakuzalia mwana. Biblia inasema Sara akasikia akacheka, kwa sababu umri wake umeenda. Majira yalipotimia akazaliwa mtoto akaitwa Isaka. Isaka maana yake kicheko. Bwana akaleta furaha ambapo hapana furaha, kwa sababu Ibrahim na Sara walimwamini Mungu aweza kufanya. Sara akiwa na miaka 90, Ibrahim akiwa na miaka 100 akazaliwa Isaka. Mwanzo sura 22, Bwana akamwambia Ibrahim hamtoe Isaka. Akamwambia nenda mahali nitakapokuonyesha. Bwana akamwambia umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakapokuambia. Kwa Ibrahim akaenda mpaka mlima Moria, akajenga madhabahu kwenye mlima Moria. Mahali pale wakati anataka kumtoa Isaka, ndipo Bwana akampa mwana kondoo badala ya Isaka. Baada ya miaka kadha wa kadha, ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 24, Isaka anaoa. Isaka akamuoa Rebeka akiwa na umri wa miaka 40, naye akakaa miaka 20 bila kupata mtoto. Mwaka wa 20 ndipo akazaliwa mapacha Esau na Yakobo. Mwanzo sura ya 24. Mwanzo sura ya 25, Kuanzia mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 28 wanazaliwa Esau na Yakobo. Baba yao na mama yao walikaa miaka 20 bila kuzaa. Kwa hapa tunamuona Ibrahim alichelewa kupata mtoto na Isaka akachelewa kupata mtoto. Ukianza 26 kukawepo na njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Kwa hiyo Ibrahim alikabiliwa na njaa na Isaka mwana akakabiliwa na njaa. Ibrahim akaenda Misri, kitabu cha Mwanzo sura ya 13, this is the Bible. Ibrahimu alipofika Misri akamwambia mke wake ajifanye dada apate neema ya kupata chakula, kupata marupurupu huko kupitia mkewe. Isaka, Mwanzo 26, akakutana na njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za babaye. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka 22. Naye akaenda Gerari. Alipofika Gerari naye akamwambia mke wake ajifanye dada ili apate chakula. Baba muongo, mtoto muongo. Baba kachelewa kupata mtoto na mtoto kachelewa kupata mtoto. Baba ana hali mbaya ya kiuchumi na mtoto ana hali mbaya ya kiuchumi. Lakini nataka uone roho fatilizi zinavyoweza kutoka kwa baba zikaenda kwa mtoto, zikaenda kwa mjukuu. Leo naongelea familia. Kwa baba muongo na mtoto muongo na mjukuu muongo. Kasoma habari ya Yakobo muongo. Babu halidanganya, mtoto kadanganya na mjukuu kadanganya. Yakobo naye akadanganya, akajiita Esau ili apate mali. Ibrahimu naye kadanganya, kamuita Sara dada ili apate mali. Isaka kamuita Rebeka dada ili naye apate mali. Uongo ni ule ule. Saa ya njaa wanadanganya kama ngazi. Kwenye familia usipoangalia unaweza usiingie Kanani. Biblia inaonyesha familia ya Ibrahim ilivyokuwa na matatizo. Baadaye mzee Yakobo naye akazaa watoto 12. Wakati ameenda kuoa akalipa mahari kwa ajili ya Raheli, akapewa Lea. Alidanganya naye akadanganywa. Wakamuua Yusufu, wakachinja mbuzi, wakadanganya baba yao Yusufu kafa, kumbe Yusufu yuko hai. Roho ile ile ya udanganyifu inatembea. Kwa kama unafikiria utaombewa kimazingaombwe zingaombwe, hapana. Yako mapando yamo ndani ya familia, ndilo zuio, ndio inalokukwamisha mapando. Mathayo 15:13. Bwana anasema kila panda asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Tumesoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21. Tunaiona familia ya Israeli. Wana hawa wa Israeli hawa wametoka nchi ya Misri, wamerudi katika nchi ya ahadi. Tumesoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa kwanza, mstari wa 7, mstari wa 14 na mstari wa 24 mpaka 30. Biblia inasema shetani akamshawishi Daudi. Shetani sio malaika. Shetani. Kwa wazo la Daudi kuwahesabu wana wa Israeli lilitoka kwa shetani. Kwa hapa familia ya Israeli chini ya Daudi inahudumiwa na shetani badala ya Mungu. Akamshawishi Daudi, akaleta wazo. Biblia inasema jambo hili likawa baya machoni pa Bwana. Bwana akaipiga Israeli kwa ugonjwa unaitwa tauni. Daudi akaenda mbele za Bwana akamwomba Mungu, analia. Anamwambia, Baba, nimekosa. Mwanzo anasema Daudi akashawishiwa na shetani, ndio wazo lilipotoka. Lakini Daudi akaenda mbele za Bwana, anamwambia, Baba, nimekosa. Isaya 28:18, Bwana anasema agano lenu mliloagana na mauti, mliloagana na shetani litabatilishwa hilo agano. Mwanzo Isaya 28:18 litabatilishwa. Maana yake wazo ambalo Daudi alilipata halikuwa wazo la amani, halikuwa wazo la uhai, lilikuwa ni wazo la mauti. Wakafa watu 70,000. Isaya 28:18. Biblia inasema Daudi akaomba rehema. Kwa wewe baba, wewe mama, ukishagundua ndani ya familia yenu, ndani ya ukoo wenu, ndani ya uzao wako kuna roho inafuatilia, kabla ya mambo yote anza kuomba rehema. Daudi akasema, Bwana nimekosa, Bwana nimekosea. Kwa kanuni ya kwanza itakayokusaidia kuitoa familia yako kwenye lango la mauti na kuzimu ni le kuomba toba. Mambo ya Nyakati wa kwanza 21:14, akaomba toba, akasema Mungu nimekosa mimi. Inawezekana kabisa ulishawishiwa na shetani ukafanya mambo ambayo hayapo, lakini leo yapo ndani ya familia. Farao anamwambia Ibrahim, kwa nini umetudanganya kwamba huyu ni mkeo? Kwa nini umesema huyu ni dada baada ya kusema ni mkeo? Umetudanganya. Abimeleki anamwambia Isaka, kwa nini umetudanganya? Kilichosababisha wadanganye, njaa. Leo wangapi mnadanganya kwa ajili ya njaa? Mko wengi hapa. Ukiwa na njaa wakwambia wewe umeokoka, unasema hapana, mimi nampenda Yesu. Wanakwambia hii kazi haihitaji watu wa Yesu Yesu. Unasema wa kwanza ni mimi hapa, si wa Yesu Yesu. Bwana anasema ukinikana mbele za watu, nami nitakukana mbele ya Baba yangu, nami nitakukana mbele ya malaika. Biblia inasema ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Linalozidi hapo linatoka kwa mwovu. Biblia inasema uwe tayari hata kufa. Wakristo wengi ikifika saa ya mkate wanageuza jiwe kuwa mkate. Matokeo yake wameingiza familia zao kwenye maroho machafu. Ukila chakula cha Farao umeibeba roho ya Farao. Ukila chakula cha Abimeleki umekula roho ya Abimeleki. Kasome kitabu cha Mwanzo 34. Lawi na Simeoni wakaua mtu. Lawi na Simeoni wana wa Yakobo wakaua mtu, wakaua watu. Nenda Kutoka sura ya 2. Biblia inasema mtu mmoja wa kabila la Lawi akaoa mwanamke wa kabila la Lawi, akazaliwa mtoto anaitwa Musa. Nenda Mwanzo 49, angalia baraka ya kabila ya Lawi na Simeoni. Mzee Yakobo wakati anakufa alitamka baraka iliyobeba laana. Mwanzo 49 tusome kuanzia mstari wa 5. Anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao na silaha zao ni jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao waliua mtu, kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Simeoni na Lawi ni ndugu.
Bwana mahali hapa tunamuona anatufundisha kitu. Mstari wa kwanza, Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa nyumba ya Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Ukisoma hii sura ya pili inaongelea kuzaliwa kwa Musa. Baba yake Musa ni Mlawi, mama yake Musa ni Mlawi. Baraka yao ya Lawi iko Mwanzo 49 mstari wa 5 hadi wa 8. Mzee Yakobo anasema ghadhabu yao na ilaaniwe, fahari yangu isiingie katika kusanyiko lao. Maana yake kabila hili la Lawi kilichokuwa kinalitesa ni hasira. Naenda kwa Musa sura ya pili hiyo hiyo mstari wa 11. Sura ya pili, tunataka tuombee familia zetu. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Musa akaua, babu yake aliua. Kwa roho hii ya kuua inatembea ndani ya familia. Wakolosai 1:13, Biblia inasema Bwana alituokoa toka nguvu za giza. Zipi? Kwa kuna familia ambazo zinafuatiliwa na roho. Bahati mbaya watu waliookoka wameshindwa kuelewa Mungu aliwakuta wapi. Babu yako ni nani? Bibi yako ni nani? Alikuwa na roho gani? Na wewe una roho gani? Wajukuu zako wana roho gani? Watoto wako wana roho gani? Kuna vitu ambavyo lazima ving'olewe, na mwenye kuving'oa ni yule ambaye ana jicho la rohoni. Ulevi ni roho, ukahaba ni roho, umaskini ni roho, utasa ni roho, kiburi ni roho, hasira ni roho, wizi ni roho, uongo ni roho. Kwa hapa tunamuona Musa anaua. Kaipata wapi roho ya kuua? Kwa babu yake anaitwa Lawi. Kutoka sura ya 3, Mungu alipomuita Musa akamwambia vua viatu. Wengine nafikiri ni viatu vya miguuni. Bwana anamwambia Musa, vua hasira, itakuzuia usiende nchi ya ahadi. Kaangalie Musa akaenda Misri, akawaleta wana wa Israeli. Alipoenda kwenye mlima Sinai, anashuka akakuta jamaa ametengeneza visanamu, akatupa amri 10 za Mungu chini, hasira. Kamwangalie Musa huyo huyo wakati anakwenda kwenye maji ya Meriba, Mungu anamwambia uambie mwamba, akapiga mwamba, hasira. Mungu akamwambia imetosha baba, wenye hasira kama wewe hawaingii Kanaani. Akamwacha ng'ambo, Musa akafa akazikwa. Nachofundisha nini hapa? Unaweza ukakosa mme wa kukuoa kwa sababu ya tabia, si kwamba hujaokoka, ila mtu anajua kimbembe hiki nakipeleka wapi, kimbembe hiki nakipeleka wapi. Uokovu unao na tabia ya kuzaliwa unayo. Anasema mvueni kwa habari ya mwenendo wenu wa zamani mliourithi toka kwa baba zenu. Waefeso tulisoma sura ya 4. Bwana anasema vueni, vueni kwa habari ya mwenendo wenu. Kwa uokovu maana yake ni kuvua maroho yako. Maroho unayo japo naimba, unayo japo nanena kwa lugha, unayo japo nahubiri. Leo yavue twende mbinguni kwa Baba. Umeshindikana si kwa sababu umerogwa. Muundo wako, muundo, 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 udongo uliokubumba ni tatizo. Kwa ndani mwako kuna roho wa Mungu, na ndani mwako kuna mjomba kakaa, kuna shangazi kakaa, kuna babu kakaa, kuna mpaka na ugoro. Kwa leo tunapoombea familia, tuziombee tokea kwenye originality yake. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi 13.
Anasema nenda kaiambie Yerusalemu, asili yake ya kuzaliwa inatoka kwa Mkanani. Mama yake alikuwa Myebusi. Anasema Yerusalemu alipozaliwa kitovu chake hakikukatwa. Mungu anaiangalia Yerusalemu, anaona ni ya Kikanani Kanani, ni ya Kigirigashi Girigashi, ni ya Kiyebusi Yebusi. Tabia za Kikanani ziliingiaje Israeli? Tabia za Wayebusi zimeingiaje kwenye nyumba ya wana wa Mungu? Mungu aliposema wavue hawakuvua. Zaburi 106 35 mpaka 48. Wakajichanganya na watu wa mataifa, wakazitumikia sanamu zao, wakatoa watoto wao kwa mashetani. Zaburi 106 mstari wa 35. Watu hawa wameokolewa, wako nchi ya ahadi, lakini walipofika hawakuangamiza vya Wakanani, wakajishikamanisha na vya Wakanani. Kwa Bwana anapotuokoa anataka tuwe transformed, tubadilishwe. Utu wako wa kale ugeuzwe kuwa mpya. Ndio maana ya msalaba. Kung'oa roho inayokutesa sio kazi ndogo. Wana wa Israeli waliokolewa toka Misri, lakini Misri haikutoka moyoni mwao. Kimwili wako Kanani, kimwili wako jangwani, lakini Misri iko moyoni mwao. Musa anakwenda kwenye maombi, anafikiri wale ni wenzake, karudi chini kakuta wametengeneza bonge la ndama wanaabudu. Ni kijana yule yule, ni binti yule yule. Saa moja anasikiliza mziki wa dunia, saa ya pili anamsikiliza Bwana ni bebe. Kwa Daudi akasema, nimekosa mimi, familia hii naomba uirehemu. Kwa ya kwanza ni toba. Kwa kanuni ya pili, jenga madhabahu kwa ajili ya watu wako, baada ya kubomoa madhabahu zilizofanywa chini ya agano la mauti na kuzimu. Narudia, jenga madhabahu kwa ajili ya watu wako baada ya kubomoa madhabahu zilizofanywa chini ya agano la mauti na kuzimu. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 21 mstari wa 18 hadi wa 24. Bwana akamwambia Daudi, nenda kaniinulie madhabahu. Daudi akaenda kwa Arauna. Kwa Arauna ndipo kwenye mlima Moria alipojenga Ibrahim madhabahu. Arauna alikuwa Myebusi, mlima Moria ulikuwa unamilikiwa na Wayebusi, wenyeji wa Yerusalemu walikuwa ni Wayebusi. Daudi akaenda akanunua lile eneo pale pale ilipo madhabahu ya Ibrahim, akajenga madhabahu pale pale kwa ajili ya kushikamanisha taifa la Israeli kwa imani. Biblia inasema Ibrahim akamjengea Bwana madhabahu Daudi, akaliitia jina la Bwana. Maana yake hii familia anaitoa kwenye madhabahu ya miungu, anaishikamanisha kwa Mungu aliye hai. Nataka niseme nini hapa? Nisikilize vizuri. Ukiokoka ukagundua makosa yalifanywa kimaagano, babu zako walijenga madhabahu, kabla ya kubomoa madhabahu, kwanza jenga madhabahu. Madhabahu unayoenda kuibomoa ina watu chini yake walioshikiliwa kiagano, waliowekwa huko vizazi na vizazi. Usiwabomoe wakiwa huko. Kitabu cha Yoshua sura ya 2. Rahabu kahaba alipomwamua kumwamini Mungu wa Israeli, alipotaka kubomoa madhabahu ya Wakanani, aliwafata wale wapelelezi, akawaambia, naomba mniapie kwamba kabla hamjabomoa madhabahu ya Yeriko, Mtamhamisha baba yangu, mtamhamisha mama yangu, mtamhamisha dada yangu, mtamhamisha kaka yangu, mtahamisha na mali zao zote. Na wewe kabla ya kubomoa madhabahu, muhamishe baba yako, muhamishe anayekuhusu. Usiwabomolee kwenye madhabahu. Madhabahu inamiliki watu, madhabahu inamiliki uchumi. Usipoama kwanza, ukienda Yoshua sura ya 6, wakati wamefika Yeriko, kabla ya kubomoa, Yoshua akasema, kamtoeni Rahabu, katoeni na watu wa nyumbani mwake wote. Lakini leo wewe ukianza kubomoa madhabahu, haujali nani yupo kule. Unaanza madhabahu ya Wahaya, na baba yako Muhaya, mama yako Muhaya, mjomba wako Muhaya. Unapozibomoa zikabomoka, maana yake jiandae kwenda kuzika. Kwa lazima wale wanaokuhusu wahamishe. Ufunuo sura ya 6. Na alipofungua madhabahu, Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Anasema, na alipofungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao, roho zao, roho zao waliochinjwa. Kwenye makabila yetu kuna madhabahu, kwenye familia zetu kuna madhabahu, kwenye koo zetu kuna madhabahu. Kabla ya kuzibomoa, tuhamishe watu na mali zao. Kutoka 12, wana wa Israeli walipokwisha toa sadaka ya Pasaka. Pasaka ni sadaka, Pasaka sio sikukuu. Walipotoa sadaka inaitwa Pasaka. Bwana akaihukumu miungu iliyokuwa inashikilia watu kiroho, kimwili na kiuchumi. Wana wa Israeli waliweka chini ya miungu ya Misri wao wenyewe kwa kufanya agano. Waliingia kwenye agano walipomuuza Yusufu kwa Wamisri kwa vipande vya fedha. Wakamuuza Yusufu. Yusufu ni nani? Nenda Mwanzo 37. Wakamuuza Yusufu kwa Wamisri, wakalipwa fedha, wakalipwa mali, wakaoa, wakaolewa. Fedha ikalipwa, hakuna deni pale. Wale jamaa wakaweka ndururu mfukoni, Yusufu akaenda. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5. Yusufu ni nani kiroho? Sura ya 5, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Na wana wa Rubeni, mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alinajisi kitanda cha baba yake, haki ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu. Tena na saba ilihesabiwa kwa kuifata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Mstari wa pili. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa ndugu, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Kwa Israeli wakati wanamuuza Yusufu, waliuza lango la Israeli. Yusufu ni lango la familia. Kwa watoto wako liko lango. Kwa haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa kwa Yusufu, japo ni mtoto wa 8. Na waliomuuza walikuwa wanajua, walikaa kikao, walikaa kikao wanajua. Na huko kijijini wamekalia kikao wanajua. Hujanielewa? Nasema wamekalia kikao wanajua. Wanaoroga hawarogi mburura, wanaroga mwenye kitu. Ukiona unarogwa, hawakurogi wewe, wanaroga ulichobeba. Andiko, ukiona unarogwa, jua yeye dili. Hawarogi mtu ambaye ameshajiroga.
Ukiona watu hawalali, jua ediri, una kitu umebeba, watu wanakiona. Mchungaji, ndugu zangu wanaendea kwa waganga, dili wewe. Ukiona urogwi, huna kitu wewe, kisha kufa. Wakakaa kikao, Mwanzo 39, wakasema yule bwana ndoto, bwana fedha, bwana tajiri, bwana anakuja. Wakaona kwa mbali, wakaroga future yake, wakaiuza. Yusuf akaondoka na mkoba wa hela, na mkoba wa chakula, na mkoba wa baraka, akaenda kwa Potifa. Kasome Mwanzo 39. Potifa ana macho ya kiganga na kichawi, akagundua dili, akamfanya kwa project manager. Biblia inasema Bwana akambariki Potifa kwa sababu ya Yusuf. Potifa anaona, kaka zake hawaoni. Kuna watu wanamchukulia mchungaji wao poa. Kuna mwingine anaona mchungaji wake ana ufunguo. Kuna mwingine anaona akijua maandiko analingana na mchungaji kwa urefu. Kwa anaweza akasafiri hajaaga, akaenda kwenye biashara hajaomba maombi, naye anaomba usiku saa 8, naye analingurumisha tu. Kama ana roho na mimi na roho. Katuna namna hii. Biblia inaniambia walipomuuza Yusufu, sikiliza, Mwanzo 41, Farao akampata Yusufu yule aliyeuzwa, akafika ikulu, kiti kikamwona. Farao akawaambia wachawi, akawaambia waganga, akawaambia wanajimu, weka mikoba chini, kashakuja mwenyekiti. Nataka nikutie moyo leo baba, wewe mama uliyefunikwa, uliyezikwa, kesho kuna kiti chako wanakuachilia kwa jina la Yesu, utakwenda kukaa. Biblia inasema Yusuf akafikishwa kwa Farao mwaka wa 13. Tangu auzwe anafika kwa Farao mwaka wa 13. Farao alipomuona akasema, na tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani? Watu walizoea kutawaliwa na mwenye mizimu, kaja mwenye roho wa Mungu ndani. Na jioni ya leo majira yamefika, saa imewadia. Wenye roho wa Mungu watatawala nchi hii, wenye roho wa Mungu watatawala uchumi, wenye roho wa Mungu watatawala mitaa, wenye roho wa Mungu watalitawala bunge, wenye roho wa Mungu wataitawala Tanzania. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Saa yaja, hatutaongozwa na wachawi, tutaongozwa na wenye roho wa Mungu. Sema amina yenye nguvu. Waache washike tunguri. Waache washike tunguri. Nasema waache washike tunguri. Kikao kinakuja. Biblia inanieleza robo sakarama. Inua mikono yako mshangilie Bwana majeshi. Yusufu akapewa nafasi. Wale waliomuuza wakapigwa na njaa. Walimuuza Yusufu Kanani, kukawapo na njaa kwa sababu Yusufu ni chakula. Wakakaa wakaketi kula. Wakati wanakula wakawaona Waishmaeli, wakamfuata Yusufu kwenye shimo, wakamuuza. Walipomuuza wakachinja mbuzi, chakula. Nasema chakula. Shida yao sio nyama, shida yao damu. Kwa walipochinja, maana yake uhai wa Yusuf ukafunikwa na damu ya mbuzi. Ili watoke utumwani Misri, Mungu anawadai damu walioimwaga siku wanaingia.
Mwanzo 37, 39. Wakati wanakula wakapata mawazo ya kumuuza Yusufu. Kwa kile chakula walichokuwa nakula ndiyo zaka. Leteni chakula ghalani mwangu, leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula. Wakaketi wanakula, ndio wanapata mafunuo. Unapotoa zaka, ndani mwake kuna ufunuo mpya. Ukumbuke kwenda Misri ni agano, liko Mwanzo 15, linatekelezwa. Mungu anatoa ahadi wakati Ibrahim amechinja. Mwanzo 15 kuna ndama miaka 3. Agano la kwenda Misri iliwekwa kwenye sadaka. Agano la kutoka Misri lilikuwa ndani ya sadaka. Agano la kwenda Misri lilikuwa ndani ya sadaka. Mwanzo 15. Ibrahimu anachinja wana wa Yakobo ili na wenyewe waingie kwenye agano la Ibrahim. Walichinja mbuzi, Yusuf akaenda beba agano. Kwa hawa walioingia kwa sadaka wanatoka kwa sadaka. Wewe uliingizwa kwa miungu na babu zako kwa sadaka, leo unatoka kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari. Sadaka inabatilisha sadaka. Wewe ukiangalia angalia, wakakaa wakala, no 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 no. Wakachinja mbuzi, no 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 no. Walitumia vitu viwili kwenda Kanaani. Walichukua fedha, uchumi, wakatoa na sadaka ya mnyama mbuzi. Siku ya kutoka, kila familia ilitoa mbuzi, anaitwa mwana-kondoo wa Pasaka. Walipokwisha toa, Mungu akawarudishia na hela. Si kama unasoma Biblia, Kutoka 12:29. Waliingia kwa sadaka, wakatoka kwa sadaka. Waliingia kwa fedha, wakatoka na fedha. Si kama unaelewa. Takeni fedha kwa Wamisri. Bwana akawateka nyara. Siku wanatoka Misri hawakutoka mikono mitupu, walitoka na ndururu. Siku wanaenda kwa fedha, wakatoka kwa fedha. Siku wanakwenda kwa damu, wakatoka kwa damu. Sasa leo sisi tunakosea. Tunasema Ufunuo 5:9, damu ya Yesu imetununua. Hatujui tuliuzwa wapi. Ndio kosa kubwa. Damu ya Yesu iwe juu yetu na watoto wetu. Mathayo 27. Maana yake aliyefungwa kwa damu atakombolewa kwa damu, aliyefungwa kwa zabibu atakombolewa kwa zabibu. Mungu anawadai. Na hapa ndiko tumepishana leo. Sikutaka nirukeruke. Kuna mtu nitamwacha kwa sababu hakutaka kuelewa. Kwa nini Mungu hawadai damu? Walijiuza kwa damu. Anasema mwaga damu. Ile damu ikainyima miungu ya Misri uhalali wa kuendelea kuwashikilia. Na jioni ya leo damu ya Yesu inakwenda kuinyima uhalali miungu ya ukoo kukushikilia. Sasa unapoibeba damu unaipeleka wapi? Je, unauona mlango? Bwana alisema mkishachinja pelekeni sadaka kwenye mlango. Mlango mlioingilia ni wa damu na mlango mnaotokea ni wa damu. Ndio maana kupaka damu kwenye mimo ya milango. Babu zetu na bibi zetu walifanya agano la damu. Tumechinjiwa kuku wangapi? Tumechinjiwa mbuzi wangapi? Unaenda kuoa, umeshalipa mahali, ukweni wanakuchinjia mbuzi safi kabisa. Na ukitaka kuelewa yule ni mbuzi wako, nyama ikibaki wanakufungia. Wanakuambia ilikuwa ni ya kwako. Tulikuwa tunakusindikiza kwenye chakula.
Kwa sababu yule mbuzi ni wa kwako, kuku ni wa kwako, wale wanaokaa kula wale ni watu wa miungu, hawana shida. Sasa mchungaji, mbona nilikula nao? Wao sio walengwa. Zamani bibi alinifundisha kijijini huko, kuna mtu mmoja kwenye ukoo walikuwa wanahisi ni mchawi. Kwa bibi akatuambia, mkienda akiwapa kitu msile, ila kibebe mkilete. Kwa ukitoka huko akaenda akakupa karanga, unasema nimeshiba ila nifungie. Yeye anafurahi, anajua ukifika nyumbani utakula. Ukifika nyumbani unampa bibi, bibi anakupa za kwake. Kwa sababu mlengwa sio bibi, mlengwa ni wewe. Wewe unakula za bibi, bibi anakula zako, bibi anadunda na wewe unadunda. Mmebadilishana mfumo. Sadaka ina mlengwa. Leo sadaka yake imemlenga nani? Sadaka ya Rahabu. Waebrania 11:31 ilimlenga baba yake, ilimlenga mama yake, ilimlenga kaka zake, ikawalenga dada zake, ikalenga na mali zao. Haikumuhusu mwananchi yoyote. Ndio maana saa ya kuokolewa iliokolewa familia ya Rahabu tu. Wanakijiji wote, wananzengo walienda na maji. Kwa sadaka yako lazima leo unapoibeba kwenye bahasha umemlenga nani? Mwanao wa kwanza umemlenga nini? Mwanao wa pili umemlenga nini? Watu wako hawafanani brother, hawafanani. Hata kama wanapua kama yako, lakini hawafanani. Yuko mmoja ni lango la wote. Yusufu ni lango, Yuda sio lango, Yuda ni mtawala. Fimbo ya enzi haondoka katika Yuda, lakini sio mzaliwa wa kwanza. Haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu, haki ya utawala Yuda. Yesu simba wa kabila la Yuda. Mwanao wa kwanza ana baraka zake, mwanao wa pili ana baraka zake. Kasome Mwanzo 49, anasema hizi ndizo baraka za makabila 12 ya Israeli, wana 12 wa Yakobo. Sasa hapa nimeshataja la tatu kiujanja, ukiliona tumia damu ya Yesu kwenye mlango wa kutokea. Ukajifunze Wafalme wa Kwanza 18. Wakati Israeli walipogarambuka wakamwacha Mungu kwa makabila yao, ili warudi, Elia alijenga madhabahu, na juu ya madhabahu akaweka sadaka. Akamchukua ng'ombe akamkatakata vipande 12 sawasawa na makabila 12 ya wana wa Israeli. Madhabahu aliijenga kwa mawe 12, ng'ombe akamkatakata vipande 12, akaomba. Leo wewe mko wangapi kwenye familia yenu? Rahabu anasema baba yangu asife. Mbona unamchukia baba yako? Mbona unamchukia mama yako? Mbona unasema wafe wale Wagirigashi wa Yebusi wale? Hebu watoe kwanza. Mtoe baba yako, mtoe mama yako asiangamie. Utafiwa mama. Kuna wengine mna mama zenu mnatamani wafe. Mna baba zenu mnatamani wafe. Mimi natamani baba yako na mama yako waokolewe. Kwa maroho haya ili yatoke, lazima hizi familia ziende madhabahuni. Kama umenisikiliza vizuri, kuna walioingia wenyewe na kuna walioingizwa, lakini all in all, Yesu leo anatutoa. Kwa imani Rahabu yule kahaba, baba yake wakati anazani yule mtoto ni malaya, kumbe kaokoka. Kuna watu wanazani wewe sasa hivi ni mvuta bangi, kumbe umeokoka. Na kuomba leo ibebe familia yenu. Sadaka sio hela. Sadaka ni ile imani ulioiweka kwenye hicho unachokitoa. Wengi mnajikwaa. Mimi nataka uniambie baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Kaka yako ni nani? Hivi wewe una Mungu kuliko Yakobo? Kamuita mwanaye wa kwanza kaweka mkono. Kamuita wa pili kaweka mkono. Kamuita wa tatu kaweka mkono. Kamuita wa nne kaweka mkono, mpaka wa 12. Wewe unaona uvivu gani kuombea mtu mmoja mmoja mpaka unawakusanya, utafikiri wamezaliwa siku moja mapacha wale.
Na kuomba mama. Na Mungu anachonisisitizia, anataka kusikia unasema nini. Isaya 22:22, utakalofungua leo litafunguliwa na utakalofunga leo litafungwa. Unatamka nini juu ya familia yako? Kama haipo, manake na wewe haupo. Kumbuka somo letu, tunabatilisha agano la mauti na kuzimu kupitia zaka. Bwana anasema agano lenu mliloagana na kaburi na mauti litabatilika. Kwa sasa hivi tunaenda kutengua chochote kilichotamkwa kwenye ukoo kifutike. Nasema kifutike. Sasa naomba kiti kimoja niwekee hapa nikae. Naomba uinue mikono. Wako wasichana 20 hamtaolewa na msingeolewa, kwa sababu kwenye kiti chako cha ndoa katika ulimwengu wa roho amekaa mzimu ama pepo ambalo ndilo limekuoa. Kwa hapa naongea na malikia 20 ambao hawana viti, na Bwana ameniambia viti vyao hakuna, walishaketishwa kwenye vigoda zamani. Hawa tulipewa hawa tangu walipokuwa kwenye matumbo ya mama zao, ni wake zetu. Sasa naongea sasa na kuzimu iliyokuoa wewe, kiti cha Lucifer, wewe kiti cha mkuu. Wasichana 20 na waita wasiokuwa na ndoa, wewe uliyenyang'anywa ndoa, itika roko shaka roko shaka roko shaka roko shaka rekesekerebo, pasuka, achia mliowashikilia. Operation, operation. Wewe uliyenyang'anywa ndoa, umevishwa pete ya kuzimu. We babu uliyeshikilia huyo nani? Inua mikono yako sasa, inua mikono yako sasa, inua mikono yako sasa. Kama we ni dada umefikia umri wa kuolewa lakini hujapata ndoa, miaka inaenda, siku zinakwenda, naomba usimame ulipo. Kama ni mtu wa kuolewa lakini hupati ndoa, simama hapo ulipo. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Wanakuachia kwa damu ya Yesu. Piga kelele na uondoke. Ndoa yako na iachiliwe, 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 ndoa yako na iachiliwe. Oraba sakaba ondaraba kairabo rabataka sakaraba. Hebu inua mikono sasa, nisikilize kwa dakika moja na kwenda kuombea hivi viti hapa. Watakuja wasichana hapa kukaa. Naomba muame nyinyi ambao hamhusiki hapa. Baba, hivi viti na vitakasa. Watakaa wanawali ambao wanakwenda kuolewa sasa kwa damu yako Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kila atakayekaa kwenye kiti hiki na kiwekea damu ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, kila atakayekaa, kama alikaliwa na mzimu, kama alikaliwa na jini, halitakaa juu yake tena. Beba mkoba wako uje huku haraka haraka, kaa kwenye kiti kimoja hapo. Kaa niombe, kaa niombe, kaa niombe. Twende haraka haraka, ni tendo la imani na kuhamisha. Wadhibiti hapo hapo, wasiwabebe, usiwaondoe, wadhibiti hapo hapo. Raba kata karamakosa. Ina mikono yako. Huo moto unatembea kwenye kiti. Wahudumu, zunguka wasichana hao. Tembea raka bako kaka reke sheke rikaba. Utapata chagani kama ramba kotaka ramba taka sairabor. Inua mikono, inua mikono. Wakae wote kwanza. Usiwaondoe, usiwaondoe, usiwaondoe kwenye kiti. Usiwaondoe kwenye kiti, usiwaondoe kwenye kiti. Alipuke asilipuke, mkalishe. Mkalishe alipokuwa amekaa. Nimegeuza Viti, viti, viti. Ramba karamako, ramba takasaka, ramba takasaka. Inua mikono, inua mikono yako, inua mikono yako. Napasua anga lao, wanapigwa sasa. Walikuwa una ndoa, pokea ndoa, pokea ndoa, pokea ndoa. Kiti chako cha ndoa, kiti chako cha ndoa kimeachiliwa leo. Kiti cha ndoa, rakatairabo, kiti cha ndoa, kiti cha ndoa kinaachiliwa. Omba, inua mikono kanisa. Hawa ni mabinti zetu, hawa ni mabinti zetu. Kaburi linapasuka, babu achie leo. Piga hilo joka, piga hilo joka, joka la babu. Walikufisha pete, pete ya wafu, pete ya wafu. Operation, operation, akaraba, akarama, ekelebareba. Omba ndoa yako, kamata ndoa yako. Hicho ni kiti, hicho ni kiti, hicho ni kiti, hicho ni kiti. Omba kanisa, piga lango lao. Walikukamata pale Ukuriani, wanapiga Wakuria, wanapiga Wafipa. Ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, pokea ndoa, pokea ndoa. Wanachinjwa baharini, wanapigwa. Piga mzimu, piga mzimu. Orabaka, orabaka, orabaka. Pokea ndoa kwa imani, kwa imani. Hii ni ndoa, hii ni ndoa, hii ni ndoa, hii ni ndoa. Omba, inua mikono. Rakasaida, walisha kunyang'anya. Inua mikono yako, anza kupokea ndoa. Pokea ndoa yako, pokea ndoa yako, pokea ndoa yako, pokea ndoa. Daudi, pokea ndoa yako, pokea ndoa yako. Kanisa lote omba. Tunaachia ndoa, tunaachia ndoa, omba, tunaachia ndoa, omba. Na banwa, omba, na banwa kifua chako, kifua chako alishasema huyo hataomba, huyo hataomba. Piga Songea, piga Iringa iachie, piga Mbeya iachie, piga Mbeya iachie. Anza kuachia ndoa. Orabasaida, walisema zalia nyumbani, anza kupiga. Wanameremeta, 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 wanameremeta. Tunaimba nyimbo, wanameremeta. Dada unameremeta, dada unameremeta, watakuimbia nyimbo ya kumeremeta. Bibi harusi wewe, bibi harusi wewe, kwa damu ya Yesu pokea ndoa leo. Unameremeta, aliyelala karara, naona vigeregere, naona shangwe kwenye familia, wanashangilia, wanashangilia mbinguni. Asiyeolewa leo anaolewa. Operation rakababa, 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 rakababa. Niko katika roho, imba shangilia, imba shangilia. Wameanguka, panda farasi na aliyekutesa, aliyekutesa, arabaira, arabaira. Dada omba, pokea ndoa, pokea ndoa, pokea ndoa dada, pokea ndoa leo. Tunaimba nyimbo ya harusi yako, ya harusi yako, ya harusi yako, ya harusi yako. Imetoka, imetoka, imetoka. Jina lako limetoka. Huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako. Piga kelele leo, piga kelele leo. Wasioimba wanaimba. Pokea ndoa sasa, pokea. Tumemshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Hizi ni ndoa nyingi sana zimepatikana leo. Familia imeongezeka. Familia imeongezeka. Familia imeongezeka. Kuna mtu mmoja katika maisha yako umenyang'anywa kiti. Ulikuwa na kiti ukanyang'anywa kiti, maana yake nafasi. Naomba kanisa tuinue mikono. Kuna mtu amenyang'anywa nafasi. Ulikuwa na nafasi na ina maslahi, wamekushusha kama papai na uonekani tena kwenye nafasi. Naongea na mtu wa ofisi, umenyang'anywa nafasi. Naambiwa kuna mtu amenyang'anywa nafasi. Walikwenda kwa mganga wakakusiriba, wakakuingiza kwenye tego. Kuna mahali walikupata. Sasa nataka niombe na mtu huyo, ukimbie madhabahuni, ushike madhabahu. Narudia, mtu wa nafasi aliyenyang'anywa nafasi, kimbia, shika madhabahu.
Nikisema kimbia, maana yako kimbie. You are not a boss. Mungu anasema kimbia, unakimbia. Shika madhabahu uliyenyang'anywa nafasi. That's sio. Na nguvu iko hapo hapo. Na jibu liko pale pale. Naanza kuomba. Mimi sisubiri wanaotembea. Nimesema kimbia. Nimeambiwa waambie wakimbie. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, yeye aliyenyang'anywa nafasi yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Mwingine walipeleka jina kwa mganga, mwingine walimpa chakula, mwingine walichimba kaburi, mwingine walimtegea kwenye mahusiano. Wewe pepo uliyetupwa ukachukua nafasi ya mtu huyu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, dai nafasi yako, sifa zako, sifa zako, sifa zako, heshima yako. Watasema tupate wapi, tupate wapi, tupate wapi, tupate wapi? Hilo faili lilizikwa ramba koraba, ramba takaba, ramba takaba, honda rabasa, horabasa raba. Hilo faili lilizikwa, hilo faili lilizikwa. Kamata faili yako. Bwana asifiwe. Nisikie ambacho Mungu ananiambia. Kuna watu anataka kuwapeleka hatua nyingine, next level, next step, hatua nyingine iliyo bora zaidi, lakini miguuni mwao wana viatu. Wana viatu. Ulikuwa umekwama, unazunguka pale pale, usogei, hauendi, uko pale pale. Sasa Mungu anasema ili usogee Jumapili na kuvua viatu ulivyovishwa. Miguu yako, mimi sikwambii utakanyaga mafuta, nasema miguu yako itavishwa utayari wa kwenda mbele. Hapa kuna watu Mungu alishawafungulia mlango, lakini you can't go next step. Next step, viatu vyake. Piga makofi, inadhihirisha kwamba this is a message. This is a message. This is a message. Uamini wewe. Nasema hii ni taarifa kwamba lisilowezekana wiki ijayo linawezekana. Hujawahi kwenda utaenda. Hujawahi kwenda utaenda. Utaenda hatua ya ndoa, utaenda hatua ya uzazi, utaenda hatua ya uzazi. Operation. Sogea hapa, sogea hapa. Yule kiwete alikaa kwenye mlango mzuri, lakini akuingia kwenye uzuri. Leo natangaza Jumapili ijayo mlango mzuri utaupita, mlango wa baraka utaupita, mlango wa ndoa utaupita, mlango wa cheo ramba kakaka utaupita.
Wewe tumezuia nini?
Ulivyozunguka imetosha.
Viatu vyangu. Nipe viatu vyangu. Katunzi.
Kuna watu ulisoma nao wamekupita, sasa utawapita. Kuna watu uliwasaidia wakakupita, sasa utawapita. Spidi ya Jumapili ni ya kuovertake. Overtake. Hujanielewa? Nasema ni spidi ya kupita, ya kupita, ya kupita, ya kupita, ni ya kupita, utawapita. Ibrahim alipotaka Mungu aliposema anampa next step, Mwanzo 15, alimwambia na sadaka za kutoa. Na we Jumapili itolee ngazi unayoendea sadaka basi. Wenzako wameweka sadaka, na wewe weka sadaka. Narudia Kiswahili, wenzako waliokushusha wameweka sadaka, na wewe weka sadaka, unapanda.
Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kutoka Kijichi City Center Church. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Unaweza ukazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Na kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Beatrice Kamanga, asante, barikiwa.
Sikia, sikia habari, habari njema.